Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu zinazoelezea maisha ya wema waliopita, ambazo kwa darsa hizi tunajifunza mambo mengi kwa wema waliotangulia ambao walikuwa wakiishi chini ya misingi ya kitabu na sunna. Leo insha Allahu taala katika darsa yetu hii nitawarudisha nyuma kabisa kipindi cha masahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in, ambapo wakati huo alikuwepo bwana mmoja anaitwa Sirin. Huyo Sirin alikuwa ni mtumwa wa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, na Anas naye ni katika masahaba wakubwa kama anavyojulikana. Kwa hiyo Anas alikuwa anammiliki Sirin, lakini masha Allah Anas ibn Malik akamuacha huru Sirin. Kwa hiyo Sirin akawa anafanya pirika zake za kibiashara, tayari ameshakuwa huru, alhamdulillah. Sasa baada ya kupata uhuru, kuwa anafanya analotaka, yuko huru katika maisha yake, katika mambo muhimu aliyoyafikiria ni kuoa huyu bwana. Na alipotaka kuoa akamuona binti mmoja anaitwa Safia, ambaye ni binti huyu naye ni amatun wa Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq. Alikuwa naye ni kijakazi wa Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo akataka kwenda kumposa huyu binti. Kwa hiyo hapa manake mtumwa aliyeachwa huru na sahaba anataka kwenda kumposa kijakazi ambaye ni mtumwa wa kike wa sahaba ambaye ni Abu Bakar ni Siddiq. Kwa hiyo akenda mwenyewe Sirin kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, akamuelezea kwamba Safia ambaye ni kijakazi wako mimi namtaka. Lakini Abu Bakar akampokea Sirin, lakini hakuridhika kwa ghafla ghafla. Kwa hiyo akataka kwanza kujua tabia za huyu kijana, na hilo ndo jambo la msingi ambalo kila mtu anatakiwa kulizingatia. Anapokuja kijana kumposa binti yako, jambo muhimu na la kwanza kulifuatilia, huyu kijana ana tabia gani? Sio kuanza kufuatilia anamiliki nini, ukataka kujua yeye ana nafasi gani ya uongozi. Hapana. Jambo la kwanza ni tabia, kwa sababu mtu anaweza akawa na miliki mali, ana nafasi kubwa ya cheo, lakini akawa mkorofi, ndoa ikawa haina furaha yoyote, mwanamke akajuta kwa nini kaolewa na mume huyo. Sasa Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipoletewa posa na Sirin ya kutaka kumuoa kijakazi wake, kwanza akamfuatilia, akenda kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, akenda akamuuliza, bwana, nimekuja kukuuliza huyu kijana Sirin ni kijana wako, ulikuwa unammiliki ukamwacha huru. Sasa amekuja kwangu anamtaka Safia, nataka kujua vipi tabia yake. Anas akamtoa hofu Abu Bakar, akamwambia mpe kijana mzuri huyo, ma araftuhu illa sahiha ad-din radhiya al-khuluq, mimi simtambui huyo isipokuwa namjua ni mtu ambaye ana dini madhubuti, yuko vizuri kwenye dini, yuko vizuri hata katika tabia zake, yuko vizuri, anaishi na watu vizuri, hana tatizo, mpe. Wala hakutaja masala ya mali, akamwambia yuko vizuri, mpe. Kwa hiyo Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu akakubali na akamuozesha Sirin kijakazi wake ambaye ni Safia. Na kwa hivyo ndoa hii ikashuhudiwa na wengi katika masahaba waliopigana Badri na masahaba wengine wakubwa wakubwa, ikawa ni ndoa imeshatimia. Sasa akaishi Sirin pamoja na Safia katika maisha ya furaha kama ni wanandoa, Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawabariki mtoto ambaye mtoto huyu alimuita jina la Muhammad, moja katika majina yaliyokuwa bora na mazuri. Na sisi tukipata watoto wetu tuwaite Muhammad, tusiwaite majina ya ajabu ajabu. Ulimwengu huu tunaoishi nao sasa, mtu anatamani mpaka kumuita mtoto majina ya wachezaji wa mpira kwa yale mapenzi yake na mpira, mpaka anatamani yule mtoto anayezaa, anaogopa tu zile lawama za watu mtaani, lakini anatamani mtoto, natamani nimwite mchezaji fulani hivi ambaye hata sio Muislamu kabisa. Wala hatufikirii sisi kuita majina yaliyokuwa mazuri, ita majina ya ajabu ajabu. Sasa akamwita jina la Muhammad. Kwa hiyo akawa mtoto aliyezaliwa anaitwa Muhammad ibn Sirin. Baba yake mtoto huyu ni Sirin na mama yake ni Safia, ambao wote wazazi wake huyu Muhammad walipitia katika kumilikiwa, wote walipitia katika utumwa. Sasa Muhammad ambaye alizaliwa rahimahullah, huyu ndo tutakaenda kumweleza kwa mukhtasar historia ya maisha yake, na tutajifunza mambo mengi kupitia historia ya maisha ya kijana huyu. Aliishi Muhammad pamoja na wazazi wake, na akawa tokea mdogo maisha yake yeye ni kutafuta ilmu kutoka kwa masahaba wakubwa. Alikuwa akienda katika msikiti Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, akijifunza kwa masahaba wakubwa. Akawa anachukua mafunzo ya ilmu na huku anaanza kujifundisha kidogo kidogo kufanya kazi za kibiashara ambazo baba yake alikuwa anafanya Sirin. Kwa hiyo akawa anatafuta ilmu. Baadaye wazazi wake kama anavyosema maulama wakahamia Basra ambao ni mji wa Iraq. Sasa huko Basra pia Muhammad akaendelea vile vile kuugawa muda wake katika mapande mawili. Pande ni kwa ajili ya kujifunza na kufanya ibada, na pande jingine akawa anaenda kufanya biashara zake sokoni, ananunua, anauza. Kwa hiyo maisha yake akawa hivyo. Muhammad ambaye tunamzungumza Ibn Sirin rahimahullah, maisha yake yeye alipochipukia tu ujanani yakawa ni biashara anafanya na ibada pamoja na kujifunza dini yake. Kwa hiyo huyu ni mwanafunzi wa masahaba, lakini hakumdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni tabi'i, anaingia katika orodha ya matabi'in, haingii katika orodha ya masahaba kwa sababu hakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuanzie hapa maisha, kuyaeleza maisha ya Muhammad ibn Sirin katika biashara na kusoma. Alifanikiwa Muhammad ibn Sirin rahimahullah kwenye biashara na alifanikiwa vile vile kwenye kutafuta ilmu, kwani alipata ilmu na uchamungu, kwa sababu alisoma kwa watu wenye ilmu na uchamungu ambao ni masahaba. Basi na yeye alipata ilmu na uchamungu. Na katika biashara vile vile alifanikiwa sana, kwa sababu aliweza kupata faida nzuri na alikuwa mwaminifu na hakuwa ni mtu mwenye ubabaishaji katika biashara. Wanaeleza maulama wa historia na tarikh kwamba Muhammad ibn Sirin alikuwa mpaka anapoenda kule sokoni katika pirika zake za kibiashara, basi alikuwa hawaachi watu tu kule sokoni wakawa wanaongea wanalotaka, wanafanya wanalotaka. La, alikuwa anafanya kazi ya da'wa kule kule, anawaeleza watu fanyeni hili la kheri, hili msifanye. Sokoni anawalingania watu, na katika sehemu ambazo zina vurugu kubwa ni sokoni. Sokoni kuna watu wanatoa maneno mabovu mabovu, sokoni kuna watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Yani watu wameshajenga picha kama yani watu wametengeneza picha au wamejifanyia kuwa kama kwamba ile sokoni ni sehemu huru ya kufanya maasi na kusema lolote, kama kwamba sokoni ukifanya maasi na ukitukana huandikiwi dhambi, watu wanaona hivyo. Kwa hiyo mtu akiweko sokoni yeye analembea tu maneno. Sasa lazima kule sokoni pia wapatikane watu wenye kuwatuliza wale, hili silo jama, hili neno hili tusizungumze, mambo haya tusifanye. Kwa hiyo Muhammad ibn Sirin alikuwa anafanya da'wa kule kule mpaka watu wakawa sokoni wakimuona yeye, basi wanajua huyo mwema anakuja.
Wanazungumza mazungumzo ya kheri, wanampokea vizuri, wanamkubali. Kwa hiyo aliendelea maisha yake hivi. Na alikuwa Muhammad ibn Sirin rahimahullah akikuta mtu anasemwa vibaya, basi yeye anamtaja kwa wema katika anayoyajua kuhusu yule mtu. Yani akisikia mathalan kuna watu wamekaa wanazungumza, fulani mwizi, fulani tapeli hivi na hivi, fulani yuko hivi, basi yeye anaenda anazungumza ya kheri kwa yule anayetajwa vibaya. Na hivi ndio inavyotakikana Muislamu. Ukiona mtu anasengenywa, kaekwa barazani hapo, kaekwa kwenye meza, watu wamekaa kwenye kijiwe wanamsengenya na kumsema tu, basi wewe hemueleza mazuri yake, usiwaache ukawaruhusu wale wazungumze mabaya tu ya yule mtu. Yule mtu hana mema, hana mazuri. Eleza mazuri yake na uwafahamishe kwamba msimsengenye kwa mabaya. Kama kuna mabaya anafanya, mshikeni mkono, mumfahamishe kwa hekima. Kwa hiyo alikuwa Muhammad ibn Sirin, moja katika tabia yake rahimahullah ni hiyo, akikuta watu wanamzungumza mtu vibaya, anataja mema ya yule mtu anayezungumzwa vibaya. Siku moja alikuwa Muhammad ibn Sirin rahimahullah anatembea katika pirika zake, akamkuta mtu mmoja anamsema vibaya Hajjaj ibn Yusuf. Na Hajjaj ibn Yusuf ni mmoja katika watawala wa Bani Umayya. Basi yule mtu anamtukana Hajjaj, lakini Hajjaj wakati huo ameshafariki. Anamtukana, bwana mtawala gani ule, hivi na hivi, maneno mabovu mabovu anamsema. Muhammad ibn Sirin alipomsikia yule mtu anazungumza vibaya, anamzungumza vibaya Hajjaj ibn Yusuf, akamwambia yule mtu, swaha ya ibn akhi, akamwambia nyamaza basi, inatosha, nyamaza. Akamwambia innal hajjaja madha ila rabbi. La kwanza hilo, anampa nasaha, anamwambia innal hajjaja madha ila rabbi, Hajjaj tayari ameshakwenda kwa Mola wake, ameshatangulia mbele ya Mola wake. Anamwambia wa innaka hina taqdumu ala Allahi jalla wa azza satajidu ahqara dhanbin irtakabtahu fi dunya ashaddu ala nafsika min a'dhami dhanbin ijtarahahu alhajjaj. Maneno mazito haya Muhammad ibn Sirin anamueleza yule bwana alikuwa akimtukana Hajjaj ibn Yusuf. Anamwambia nataka nikuambie, unamsema vibaya Hajjaj ambaye ameshakufa, alikuwa mtawala, lakini nataka nikuambie jambo la msingi unalotakiwa kulifahamu na kulizingatia, kwamba wewe utakapofika mbele ya Allah siku ya Kiyama, basi ile dhambi ndogo saghira dhambi, ile dhambi ndogo kabisa, ahqara dhambi, dhambi ambayo umeidharau ndogo kabisa uliyoidharau katika dunia, basi kwako wewe itakuwa kubwa sana siku ya Kiyama na itakuwa ngumu sana kwako. Anamwambia hivyo, kama hapa duniani ulifanya mathalan dhambi ndogo unayoiona wewe, ulimwibia mtu shilingi 100, ukaona ni ndogo hiyo, ukaona kwamba hii ni ahkara dhambi, dhambi ndogo kabisa duni, basi hiyo ndio itakuwa nzito na ngumu kwako wewe siku ya Kiyama. Yani ile dhambi unayoiona ndogo ulioifanya duniani ndio itakushughulisha siku ya Kiyama, anamwambia, kuliko lile dhambi kubwa alilolifanya Hajjaj, halitakushughulisha wewe siku ya Kiyama. Anamwambia waalam anna ahqara dhanbi irtakabtahu fi dunya ashaddu ala nafsika min a'dhami dhanbi ijtarahahu alhajjaj. Dhambi ndogo unayoiona wewe ulioidogosha duniani ulioifanya itakushughulisha na itakuweka roho juu siku ya Kiyama kuliko ile dhambi kubwa unayoona kafanya Hajjaj, wewe haitakuhusu. Anamwambia falikulli minkuma yauma idhin sha'nun yughni, kila mmoja kati yenu siku hiyo atakuwa na jambo litakalomshughulisha. Nini maana yake? Anamwambia usishughulike na madhambi aliyoyafanya Hajjaj, yeye ameshafika mbele ya Mola wake na ataulizwa kwa yale madhambi aliyoyafanya, ataulizwa yeye, hutaulizwa wewe. Wewe shughulika na yako, usije ukadharau dhambi. Dhambi zitakazo kushughulisha wewe siku ya Kiyama ni zile zako, sio za mtu mwingine. Anamwambia fala tashghalanna nafsaka ala bisabi ahad. Anamwambia usishughulishe nafsi yako kwa kumtukana mtu. Ishughulikie nafsi yako, jitathmini mwenyewe yale madhambi unayoyafanya. Ni maneno mazito sana Muhammad ibn Sirin alimueleza yule mtu, Na hii tabia wanayo watu wengi. Mtu ameshafariki, ameshatangulia mbele ya Mola wake, alikuwa hivi, alikuwa anafanya madhambi haya, alikuwa anafanya madhambi haya, alikuwa anafanya madhambi haya. Hayo ni madhambi ambayo yeye ataulizwa, wewe unasemaje kuhusu madhambi yako? Siku ya Kiyama hutoulizwa kuhusu yeye, utaulizwa kuhusu wewe. Kwa hiyo jitathmini wewe, jiulize wewe unafanya mangapi siku ya Kiyama utaulizwa kwa hayo unayoyafanya. Kwa hiyo alimpa nasaha hizi ili aache kumsema vibaya na aishughulikie, aitathmini nafsi yake, asishughulike na madhambi ya mtu mwingine. Kinachotakikana, mtu ukimwona anateleza, mueleze vizuri kwamba usifanye madhambi haya makubwa, yatakuja kukuangamiza. Lakini sio wewe unakaa unamsema tu fulani anafanya dhambi hii, kazi yako ndio hiyo tu, umbea, fulani anafanya hili, fulani anafanya hili, fulani anafanya hili. Wewe hutokuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu anayofanya fulani, utakuja kuulizwa kuhusu uliyoyafanya wewe duniani. Shughulikia yale unayoyafanya wewe, shughulikia nafsi yako na ujitathmini wewe mwenyewe, usishughulikie watu wanayoyafanya. Kama unawarekebisha warekebishe, lakini sio kukaa ukawajadili. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Muhammad ibn Sirin rahimahullah, na alikuwa ni mtu mwenye tabia hiyo ya kuwanasihi watu, kuwapa watu nasaha. Ana kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, yeye aliitekeleza ipasavyo, na ndo kazi ambayo anatakiwa aifanye muumini kila wakati, kila mahala, katika kila aina ya mazingira aifanye, awaelekeze watu mema, awakataze watu mabaya. Alikuwa wanasema maulama, huyu bwana Muhammad ibn Sirin kwa uchamungu wake na ilmu yake, watu walikuwa wakienda kumuaga, mathalan watu wakienda safari alafu wakaenda kumuaga, Sheikh, tunaondoka kidogo, nimepata safari, naondoka, natoka nje ya nchi hapa, naenda kushughulika. Yeye kama ni mwanachuoni na mtu mwenye ilmu, anaheshimika na mcha Mungu. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wakiondoka wakienda kwake kumuaga, aombee dua na vitu kama hivyo. Basi alikuwa ukienda kumuaga anakupa nasaha, anakwambia kama unaenda safari kibiashara, iwe unaenda safari kwa pirika zozote, lakini anakwambia ittaqillah, muogope Allah. Nasaha alizokuwa akiwapa watu wanaoenda kumwaga kwamba wanaenda safari, alikuwa kila anaenda anamwambia ittaqillah, muogope Allah, watlubu ma qaddara laka min tariqin halal, na unakoenda huko basi tafuta kile ambacho kimekadiriwa kwako kwa njia za halali. Wa'lam annaka in turid an tatlubahu min ghairi hillihi lam tusib akthara mimma qaddara ilaik. Anamwambia, na ikiwa utatoka utaenda kutafuta riziki na ukataka upate zaidi ya kile ambacho kilichopangwa kwako kwa njia za haramu, kwa unatafuta hujali wewe, basi anaambia hutapata isipokuwa kile kilichokadiriwa kwako, hutapata chengine. Allah kile alichokadiria kwako ndo utachokipata, hutapata chengine zaidi. Yani anachonasihi yeye Muhammad ibn Sirin ni kwamba kile anaenda anamwambia shekhe, unakoenda safarini mche Allah na utafute riski kwa njia za halali. Kwa nini? Fa innaka in tatlubuhu min ghairi hillihi lam tusib bi akthar mimma qaddara alaik, ikiwa kama utatafuta riski kwa njia ambazo si za halali hutapata zaidi ya kile ambacho umekadiriwa. Utajihangaisha tu. Allah akishakukadiria wewe katika utafutaji wako wa riski upate kiasi fulani, basi hicho ndo utachokipata. Akikukadiria upate milioni 10 katika biashara yako, kama ni faida, ndo utachokipata. Usijitoe jasho kuhangaika kwenye kutafuta haramu kwenye hapana. Tafuta riski kwa njia za halali. Alikuwa akiwapa nasaha hizi kwa nini? Kwa sababu mtu anapoondoka kwenye mji wake akaenda kwenye mji mwingine, akaenda kufanya biashara, kwanza hiyo biashara na ina changamoto zake, lakini kule kuishi tu katika mji mwingine pia kuna changamoto. Kuna watu tabia zao, akiwepo katika mazingira aliyozaliwa, mazingira aliyokuwa, anakuwa anawastahi wale watu. Kwa hiyo pale hafanyi dhambi, anastahi, anaona. Lakini akitoka tu akaenda kwenye sehemu ambayo hajulikani, anajimwaga, anafanya dhambi kama kwamba Mungu kule hayuko. Kuna watu siku za Ramadhani basi wanatoka kwenye miji yao wanaenda kwenye sehemu nyingine kula na kujiachia. Kwa hiyo alikuwa Muhammad ibn Sirin, watu wanawapa nasaha hizo, anawaambia Mkienda safarini basi mche Allah na utafute kile ambacho kimekadiriwa kwako, yani uridhike na ukinai, usije ukataka ziada ukatafuta kwa njia ya haramu, kwa sababu hutapata isipokuwa kile ambacho Allah amekukadiria ukipate. Muhammad ibn Sirin siku moja alienda kumtembelea mmoja katika watawala ambaye anaitwa Amr ibn Hubaira al-Fazari, na yeye ni huyu ni katika watu ambao walikuwa watawala kutoka kwenye Bani Umayya. Alikuwa akitawala Iraq, Kufa na Basra, Iraqain, Kufa na Basra. Basi akaenda kumtembelea yule mtawala, akamkaribisha Muhammad ibn Sirin kwa heshima zote, akamkaribisha. Naye Muhammad ibn Sirin akapokea heshima ile vizuri. Wakakaa pale mtawala na Muhammad ibn Sirin. Yule mtawala anamuuliza masuala mbalimbali Muhammad, anamuuliza masuala ya kidini hivi, Muhammad ibn Sirin rahimahullah anamjibu yule mtawala. Basi mwisho katika kumuuliza uliza akamuuliza swali yule mtawala Umar ibn Hubaira akamuuliza Muhammad ibn Sirin, kaifa tarakta ahla Misrik ya Aba Bakr? Anamuuliza umewaacha vipi watu wa mji wako, yani mji wake huko Basra. Anamuuliza umewaachaje, vipi hali zao, wanaendeleaje? Basi alichokijibu Muhammad ibn Sirin akamwambia yule mtawala, taraktuhum wa dhulma fihim fash. Taraktuhum, nimewaacha wao, wa dhulmun fihim fash, na kwa wao dhulma imeenea. Huko kuna kinachoendelea ni dhulma, wanadhulumiana tu. Wa anta anhum lahin, anamwambia na wewe umewapuuza, wala huwashughulikii, huwasimamii ipasavyo. Basi alikuwa ameenda na kijana wake pale, yule kijana akawa anamgusa, yani anamwashiria Muhammad ibn Sirin kwamba usimwambie hivyo mtawala. Anamgusa bega lake, anamwambia anamwashiria usimjibu hivyo, usimwambie kama wewe unawapuuza, huwashughulikii. Muhammad ibn Sirin akamgeukia yule kijana wake akamwambia innaka lasta tusal anhum, innaka lasta alladhi tusalu anhum, wewe sio ulioulizwa kuhusu wao. Ana alladhi usalu, mimi ndiye niliyeulizwa. Kwa hiyo acha nijibu. Wa innaha la shahada, hakika huo ni ushahidi huo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, na atakayeficha ushahidi basi atakuwa moyo wake umefanya madhambi. Kwa anasema huu ni ushahidi. Mimi jambo ninaloliona kwenye mji wangu ni kwamba watu wanadhulumiana, na huyu mtawala naona kapuuza kule Basra, hafanyi ipasavyo. Kwa hiyo kwa nini nisimwambie? Acha nimwambie, wewe sio uliyeulizwa, mimi ndiye niliyeulizwa. Kwa hiyo acha nitoe ushahidi kwamba hali iko hivyo Basra. Kwa hiyo akamueleza hivyo mtawala, akamueleza ukweli kwamba watu wamo katika dhulma, wa anta anhum lahi, na wewe umewapuuza, huna habari kabisa na wala husimamii ipasavyo, watu wanadhulumiana tu kule, hakuna liwalo, hakuna maendeleo kule. Na wala yule mtawala hakukasirika sana, hakukasirika kwa sababu ameelezwa jambo la ukweli, na hivi ndivyo inavyotakikana. Ukiwepo kwa viongozi waeleze kwa busara, kwa hekima, ueleze kwamba kuna jambo fulani na fulani, kuna watu fulani wanapata shida, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipotaka kuondoka kwa yule mtawala Muhammad ibn Sirin, yule mtawala akamwandalia zawadi, akamtilia pesa na dinar kwenye mfuko wake, akautayarisha vizuri, akampa kama ni zawadi, anataka kuondoka. Basi Muhammad ibn Sirin hakupokea ule mfuko wa zawadi, akasema mimi siupokei. Kwa nini? Akasema kwa sababu huyu ananipa mimi huu mfuko, ananidhania mimi ni katika watu wa kheri. Sasa ikiwa mimi ni katika watu wa kheri, siwezi kupokea huu mfuko, siwezi. Sasa mimi ni katika mtu wa kheri, kwa nini mtu wa kheri nianze tena kupokea vizawadi zawadi vya wafalme na nini ambavyo mwisho vitakuja kunighururi mimi niachane na dini yangu ni mili kwenye dunia? Na ikiwa kwa hiyo nikiwa mimi mtu wa kheri kama anavyodhania, ni vyema nisipokee. Na ikiwa si mtu wa kheri kama anavyodhania, basi ndo kabisa sistahiki mimi kupokea, kwa sababu vile anavyonidhania sivyo nilivyo. Kwa hiyo atakuwa kanipa kwa sababu ya ananidhania kheri na mimi si mtu wa kheri.
Hayo ndo majibu yalikuwa ya Muhammad ibn Sirin, akakataa kupokea ile zawadi. Anasema ikiwa yeye ananidhania mimi ni mtu wa kheri ndio maana ananipa zawadi. Sasa ikiwa mtu wa kheri basi sistahiki kupokea zawadi vya watawala. Na ikiwa si mtu wa kheri atakuwa amenidhania, amenipa pesa kwa alichonidhania na alichonidhania sinacho, sistahiki kupokea. Huyo ndo alikuwa Muhammad ibn Sirin rahimahullah. Maisha yake kwa ufupi yalijaa nuru na mwangaza. Aliishi katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Kila anachokifanya alikuwa akikifanya kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Sunna. Alikuwa akiitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akifanya juhudi katika ibada. Lakini moja katika tukio kubwa lililotokea katika maisha yake Muhammad ibn Sirin, kama tulivyoeleza, yeye ni mfanyabiashara. Na hapa naomba unitegee sikio vizuri uisikilize tukio hili lilivyotokea na linavyo mafunzo makubwa ndani yake. Muhammad ibn Sirin ni mfanya biashara kama tulivyoeleza rahimahullah, na yeye ni tabi'i. Basi katika biashara yake ilikuwa ni kununua mafuta na anauza, ananunua mafuta na anauza mwenyewe. Sasa siku moja akatoka akaenda kununua mafuta zait. Sasa aliporudi nyumbani, ununuaji wenyewe kwanza wa mafuta alinunua kwa mkopo, kwa maana kakopa yale mafuta, halafu akishakopa yeye arudi afanye biashara, halafu ikishamaliza biashara yake arudishe kile kiwango cha watu cha pesa, halafu tena faida mwenyewe atafanya mambo yake. Kipindi hichi ilikuwa biashara kwake sio nzuri, kipindi ambacho biashara ngumu, lakini anaenda chukua mzigo kwa mkopo. Kwa hiyo akaenda akachukua mafuta, anafika nyumbani anayakagua yale mafuta kabla ya kuyauza. Mmoja katika mifuko ile ambayo ni mifuko ya ngozi ametiwa yale mafuta, akakuta kuna panya ameshakufa. Akajisemea nafsini mwake akasema, haya mafuta yamekamwa sehemu moja, yametengenezwa sehemu moja. Kwa hiyo kama huyu panya huyu kuingia, ina maana tayari kisha yaathiri haya mafuta yote, na nikisema niyarejeshe kwa yule bwana atayauza. Nikisema namrejeshea huu mzigo, hakubali kumwaga haya yote, atayauza. Kwa mimi cha kufanya haya mafuta ni yamwage, kwa sababu ndani yake inaonekana huyu panya kisha athiri mafuta yote haya, sababu haya mafuta yalitoka sehemu moja, yaliandaliwa sehemu moja. Kwa hiyo Muhammad ibn Sirin akayamwaga yale mafuta yote. Anayamwaga mafuta kwa kuhofia hata kuyarejesha wasije wakauziwa watu. Sisi ni nani anaweza kufanya hivyo? Akaenda kununua bidhaa kwa mfanya biashara kwa jumla, akarudi akaikuta na dosari, akasema sirudishi bidhaa hii kwa mwenyewe, kwa sababu nikirudisha mwenyewe ataiuza kwa watu wengine. Hakuna, ima atairejesha au yeye ataiuza hivyo hivyo na dosari yake. Sasa hakuirejesha, akamwaga. Na hii na mafuta haya aliyoyamwaga ameyachukua kwa mkopo. Sasa na yeye ukifika muda anatakiwa arejeshe mkopo wa watu, pesa ya watu ile. Kwa hiyo akamwaga, akawa ameshakula hasara, kipindi ambacho hana kitu na mafuta ameshayamwaga, na kuhofia kwake ya wasije wakauziwa watu bidhaa ambayo ni mbovu na ina ila. Basi ukafika muda wa yeye kulipa sasa pesa za watu. Yule bwana akataka kulipwa, Muhammad ibn Sirin akawa hana chochote, akamwambia mimi sina kwa sasa hivi, nivumilie. Yule bwana hakutaka kumvumilia wala nini, muda umeshaenda sana, akaenda kumshtaki. Kwa hiyo akashtakiwa Muhammad ibn Sirin na mahakamani, kweli akakubali, kweli huyu bwana mimi ananidai na cha kulipa sina. Kwa hiyo ilibidi awekwe ndani, akawekwa ndani. Sasa alipowekwa ndani gerezani mle, mwenendo wake ukawa ule ule, ibada, kumdhukuru Allah, kuamrisha watu mema, kuwakataza watu mabaya, yumo ndani kaekwa. Basi akawa katika mwenendo ule yupo, Mpaka mmoja katika askari wa magereza pale akamuonea huruma, akajua huyu mtu ni mcha Mungu, sababu mle jela utakavyoingia una utakayoyafanya yote, lakini yataashiria kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Anaweza mtu akaingia mle alafu akasema mimi nimeonewa bwana, nimekuja kufungwa mle, lakini kesi yangu nimeonewa. Lakini watu wakimuona tu vile vitendo vyake wanajua huyu hajaonewa, huyu kafanya kweli, kwa sababu huyu anaonesha uhuni humu humu ndani, alafu atasema vipi ameonewa? Huyu anaonekana kweli kalifanya hilo jambo. Sasa mwingine anaonekana huyu kama kunaonekana kaonewa kweli kwa hizi tabia zake. Kila mmoja anaingia na tabia zake. Sasa yeye akawa ni mfanya ibada, mtu wa ibada, mtu wa ilmu vile vile, mtu wa kufanya dawa mle mle. Yule askari akamvuta pembeni siku moja Muhammad ibn Sirin, akamwambia, sikiliza Sheikh, mimi nakuona wewe umefungwa kweli humu kwenye gereza, lakini sasa akamwambia kuna kitu kimoja nataka tufanye. Idha kana al-lail fadhhab ila ahlika wabit ma'ahu. Anamwambia utakapofika usiku wewe nenda kwa watu wako, mimi nitakutoa hapa kwa njia ya panya, halafu uende kwenye familia yako ulale nao. Fa idha asbahta fa'udi ilayya, itakapofika asubuhi ukapambazukiwa, rejea kwangu alfajiri, alfajiri rejea kwangu, nitakuingiza. Askari anamwambia Muhammad ibn Sirin, ndio kishamuonea huruma, anamwambia mimi bwana nitakuwa nakutoa usiku, uende kwenye familia yako ulale nao, angalau wakuone wafarijike. Alfajiri kubwa utarudi, asubuhi asubuhi utarudi hapa, utakuwa kama kawaida. Tutaendelea katika mfumo huo, mimi nitakusaidia mpaka utakapotolewa. Nini alijibu Muhammad ibn Sirin? Akamwambia yule askari, la wallahi la af'al, sifanyi hata siku moja hicho kitu, wallahi sifanyi. He, basi yule askari akashangaa, akamwambia kwa nini hufanyi? Akamwambia hatta la uawinuka ala khiyanati waliyi al-amr, ili nisikusaidie wewe kumfanyia khiana mtawala, kiongozi wako, nisikusaidie kumfanyia khiana. Angalia, mtu yuko gerezani, jela, na maisha ya jela yalivyokuwa magumu, anaambiwa mimi nakusaidia wewe unatoka toka humu. Kama ingelikuwa mtu mwingine angemwambia sawa, na angelitoka asingerudi tena pengine, au angeliongeza zaidi mipango mingine, angelimwambia hata kunitorosha unaweza ukafanya hivi, lakini yeye alimwambia sifanyi. Hiyo ni khiana. Wewe askari utakuwa unamkhini kiongozi wako, kwa sababu kiongozi wako hakubali hii taratibu ambayo wewe umewekewa, uwatoe wafungwa hapa kwa njia za kinyemela. Sasa hii ni khiana. Khiana hii tutakuwa tunashirikiana sote wawili, mimi nafanya khiana na wewe unafanya khiana, na mimi sitaki kufanya khiana. Angalia uchamungu wa Muhammad ibn Sirin, hataki kufanya khiana mpaka kwenye shida ambayo yeye imemkumba, kwenye mtihani, kwa sababu anajua huu ni mtihani Allah amenipa mimi. Huku kufungwa kwangu mimi ni mtihani. Sasa nikisema tena nianze kufanya ubabaishaji kwenye huku mpaka hapa Mungu ambapo amenitahini, nitakuwa nimeshafeli. Yule askari akashangaa sana, sema mtu wa ajabu sana huyu, nampa msaada kama huu, ananiambia maneno mazito kama haya. Na kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mema na ucha Mungu, msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Sasa anasema sitaki nikusaidie mimi kwenye khiana, katoa msaada wangu tukafanya khiana. Basi akaendelea kuishi maisha ya jela Muhammad ibn Sirin. Na hapa watu wachukue funzo, hawa ndo wema waliopita, wameishi maisha magumu ya kufungwa. Sasa usije ukashangaa wewe Muislamu kuingizwa jela, iwe kwa kesi ambayo umeifanya au hujaifanya, umebambikiziwa tu. Usishangae, huo ni mtihani. Ukikutwa na hali yoyote, ukifungwa, ukipigwa, ukikutwa na hali yoyote, jua huo ni mtihani. Simama, kaa kwenye istiqama, usije ukayumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokupa mitihani anakupima imani yako. Usiyumbe, iwe umefungwa jela, iwe umepigwa, umebambikiziwa kesi, umetuhumiwa mambo ambayo hujayafanya, usiyumbe. Simama katika mstari, muamini Mola wako, tetea haki yako na hadhi yako, heshima yako, lakini usiyumbe ukamwacha mkono Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukataka kufanya khiana, mara utake kutoa rushwa kwa askari, maana yake kwa kesi inavyoenda itabidi nitoe rushwa. La, Baki katika msimamo kama alivyobaki Muhammad ibn Sirin. Basi akaendelea kuishi jela mpaka Anas ibn Malik radhiallahu anhu alipofariki. Anas ibn Malik alipofariki, kabla ya kufariki kwake aliweka wasia kwamba mimi nikifariki anioshe Muhammad ibn Sirin. Kama tulivyoeleza nyuma, Anas ibn Malik alikuwa ana mtumwa anaitwa Sirin ambaye ni baba yake huyu Muhammad ibn Sirin. Kwa hiyo kwa vile alivyomwona baba yake alivyokuwa na huyu mtoto mwenyewe alivyokuwa mcha Mungu mwanachuoni, akasema mimi nikifa anioshe Muhammad ibn Sirin. Basi wakaja watu jela kumueleza kwamba bwana, unatakiwa ukamuoshe Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ameshafariki naye aliyekawasia, wewe ndo muoshe, umuandae maiti yake, umfanyie kila kitu akazikwe. Basi wakawa wameshamuombea tayari pale kwa askari wa magereza, wameshamuombea tayari ili atoke aende akalifanye lile. Akasema mimi sitoki, sitoki mpaka mkaniombee ruhusa kwa yule alionishtaki, yule ambaye ananidai yule. Akiridhia yule nitoke kidogo, nikafanye hiyo pirika basi. Wakashangaa sana, mpaka kutoka basi mara moja usharuhusiwa na askari, tumeshakuombea ukafanya swala ile. Anasema sitoki mpaka aridhie yule. Alihofia kwamba kule kuja kutoka anaweza yule aliyemshtaki akaumia kidogo, kwa sababu kawaida mtu anapokushtaki umemkosea. Akikushtaki kwamba fulani kanikosea mimi, halafu ameshakushtaki anakuja kuona ambapo umeshahukumiwa umeshafungwa, halafu leo anakuja kuona uko nje na muda ule wa kifungo chako haujamaliza, inamuumiza sana. Anaona kwa nini anaachiwa huyu? Sasa hilo ndo alohofia yeye, anasema kamuombeni, akishakubali mimi nitoke nitatoka, hajakubali basi sitoki. Kwa hiyo akienda ombewa ruhusa, yule bwana akakubali, akatoka akaenda kumkafini Anas ibn Malik, kisha akarejea katika maisha yake. Wema waliopita hao hawakuyumba na mitihani iliyokuwa ikijitokeza, hawakuyumba, walisimama katika istiqama. Kwa hiyo kakubali kuhukumiwa kwa kosa alilolifanya. Na miongoni mwa dalili za mtu kuwa mcha Mungu, miongoni mwa dalili za mtu kuwa mcha Mungu ni kukubali makosa pale anapofanya makosa. Ukimwona mtu kafanya kosa, ukimwona mtu kafanya kosa halafu hakubali kwamba kafanya kosa, hiyo ni dalili ya kuwa huyo mtu imani yake ni ndogo sana. Mtu mwenye imani anapofanya kosa hukubali kama kafanya kosa na akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuomba msamaha, na yule aliyemkwaza akamuomba msamaha. Lakini ukimwona mtu ameshafanya kosa alafu anajifanya kama hajakukosea vile, tena anatengeneza mazingira mpaka wewe anajifanya kama yeye ndo alokosewa, ni dalili ya upungufu wa imani. Lakini yoyote mwenye imani thabiti anapokosea basi hukubali, hushuka chini akaomba msamaha ili aridhiwe, akamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha ya mwanachuoni huyu na msomi huyu Muhammad ibn Sirin rahimahullah yalipitia katika vipengele mbalimbali, lakini alibakia katika istiqama. Mwanaeleza maulama kwamba aliishi Muhammad ibn Sirin zaidi ya miaka 80 na, lakini maisha yake yalijaa nuru, yalijaa hekima na mawaidha ya kutosha. Kwa hiyo tumejifunza mambo muhimu sana katika maisha ya Ibn Sirin. Na katika mambo tuliyojifunza, la kwanza ni kuwasema vizuri wenzetu, kama tulivyoeleza nyuma, kuwasema vizuri wenzetu walio hai na waliokufa. Sijifanye kuwa wewe ndo mtakasifu, la, wazungumze vizuri na waliokufa. Ikiwa unaona kwamba kuna jambo kateleza yule, muombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe msamaha, Allah amghufiri, amsamehe. Sio ukae mseme vibaya, umzungumze vibaya. Muombe msamaha. Na mtu aliye hai basi mfuate, umwambie Unafanya vibaya hivi na hivi hivi, usifanye hivi. Katika utaratibu huu wa mfumo huu tutakuwa tunaishi katika maisha yaliyokuwa bora na maisha ya Kiislamu hasa. Kwa hiyo maisha ya Muhammad ibn Sirin yana mambo mengi, lakini kwa mukhtasar nadhani tumejifunza mambo mengi katika maisha yake. Kubwa ni kuyafanyia kazi na kuzingatia kwamba maisha haya tunayoishi licha ya ugumu wake, changamoto zake, lakini na wema waliopita waliishi kwenye changamoto mbalimbali, lakini hawakuyumba wakatoka nje ya mstari. Walibakia katika istiqama. Licha ya ugumu wa maisha walimwabudia Allah, walisoma. Licha ya changamoto mbalimbali walimwabudia Allah, walisoma. Sasa na sisi tusijifanye tuko bizi sana na maisha tukaacha kumwabudia Allah na kufanya harakati za kidini na kushiriki katika mambo ya kheri. Tunamwomba Allah atuwafikishe na atujalie tuwe katika waja wake wema birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.